Ni mwendelezo wa simulizi na mikasa aliyopitia Mwalimu Jeremia Anthony. Anazidi kufunguka jinsi ambavyo Ayo TV na Millard Ayo ilivyomuinua katika kipindi ambacho alimaliza masomo yake ya chuo huko jijini Arusha. Ameendelea kusema tayari amekwisha kufungua shirika ambalo litaenda kusaidia watu wenye ulemavu kama yeye pamoja na watu wenye matatizo mbalimbali katika jamii, huku akiiomba serikali ya awamu ya sita kumuunga mkono.
Ya, nilivyokaribia kumaliza chuo, kwa sababu hata wanaotushika mikono muda mwingine wanachoka. Nahisi unajua namna ya kutegemea. Kutegemea ni issue ambayo ni ngumu kidogo. Nilifanya interview pia na hii nani channel ya Millard Ayo kupitia ripota wake ambayo yuko Arusha. Kuna matokeo niliyapata. Yaani kupitia ile interview kuna Watanzania walichokichanga hata ambao wanaishi nje, ambacho sasa kiliniwezesha mimi baada ya kumaliza chuo niishije mtaani. Sio unanipata eh? Niliweza kupanga nyumba, nikala mimi mwenyewe, nikaweka na kakitega uchumi kidogo ambako kalikuwa kanaingiza 200, 300. Yaani sio kwamba nikiamka naenda kuzurura. Hapana. Ya, ndio kilichoniwezesha hicho. Nakumbuka ilikuwa ni 2021 nimemaliza chuo. 2022 Mungu saidia, tukatuma maombi. Yaani nafasi za ajira zikatoka 2022, tukatuma maombi, Mungu saidia, serikali ikatuona, na kwa sababu nilikuwa na vigezo nikawa nimechaguliwa moja kwa moja kuja kufundisha wanafunzi.
Shule yako ya kwanza ambayo ulipangiwa ni shule gani, labda pengine tuweze kuifahamu zaidi?
Shule yangu ya kwanza niliyopangiwa ni shule moja inaitwa Kalemani shule ya msingi. Inapatikana mkoa wa Geita, wilaya ya Chato, lakini iko Bwanga. Lakini kulingana na mazingira ya kule, miundombinu ilikuwa sio supportive sana kulingana na hali yangu nilionayo. Lakini niliongea na viongozi wa hapa, ikabidi wanitafutie shule ambayo ina support mahitaji yangu maalum, ambayo ndo hii Chato shule ya msingi. Yeah.
Mpaka sasa hivi mazingira unayaonaje unavyoishi hapa?
Mazingira ni mazuri kiujumla. Ni mazuri, unaona majengo yana hizi ngazi ambazo zinatusapoti. Baskeli yangu inaweza ikapita bila changamoto yoyote. Kwa hiyo mazingira ni mazuri, labda waendelee kuboresha hata huko kwingine ambako mimi sipo. Kwa sababu watu wenye ulemavu wanazaliwa kila leo. Sasa huwezi ukasema wote utawaleta Chato shule ya msingi. Waendelee kuboresha hata mikoa mingine huko.
Mimi maswali yangu nilikuwa najiuliza.
Ndio.
Nafikiri hata pia mtazamaji pia utakuta na anajiuliza kwamba huyu ni mwalimu ana ulemavu wa miguu yote miwili na mkono.
Sawa. Sawa.
Na mkono mmoja ambao unasaidia kuweza kumsaidia mwanafunzi kuweza kupata elimu.
Sawa.
Baada ya kufika hapa wanafunzi na jinsi ambavyo wanatoa hii huduma ya elimu, huwa wanakuchukuliaje labda na wanapata kile ambacho unakitoa?
Sawa. Ya, wakati nafika hapa mapokezi yalikuwa ni mazuri. Hakuna ambaye amenishangaa wala kuweka doubt. Bahati nzuri nimekuta pia walimu wengine hapa wenye mahitaji maalum. Wako wa kike ni mmoja na wa kiume pia nilikuta ni mmoja. Lakini pia hapa hapa shule kuna kitengo cha watoto wenye mahitaji maalum ndani ya shule hii. Manake kuna wenye ulemavu wa akili, viziwi pamoja na wasioona. Kwa hiyo nahisi wanafunzi wa hapa wana mtazamo chanya kuhusu watu wenye ulemavu. Hakuna mambo ya ubaguzi, sio vitu gani. Hapana. Yeah.
Unawezaje kuwafundisha wanafunzi? Una mkono mmoja.
Yeah, kwa hapa nilipo kwenye kutembea, ukiachana na hiyo sio ni gari, sio ni baskeli, ukiachana na hiyo baskeli yangu naweza nikatembea na hii miguu ya bandia, lakini siwezi kutembea kwa umbali mrefu. Kwa hiyo kama ni darasani naweza either nikaingia na hiyo, au kama ni sina hitilafu yoyote naingia na miguu yangu ya bandia humo darasani. Nafundisha, material yanawafikia tu vizuri kwa sababu mimi mwenyewe kichwani niko vizuri. Na kwenye mitihani yangu ya ualimu nilifanya vizuri. Kwa hiyo kama ni ujuzi ninao na mbinu za kufundisha pamoja na njia, wanaelewa tu vizuri bila shida.
Kipi ambacho unapenda kuambia watu ambao unakuta wana imani tofauti kwamba mtu ambaye ana ulemavu hawezi kufanya kitu fulani, lakini wewe unaonekana una uwezo wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na una uwezo mkubwa sana wa kuweza kumfundisha mwanafunzi mwisho wa siku akaelewa?
Ya, Nachoweza kusema ni kweli watu wenye ulemavu wapo na ni wengi na bado wanazaliwa, sawa? Lakini wimbi ambalo ni kubwa zaidi ni wenye ulemavu wa akili. Naona idadi yao inakuwa ni kubwa sana kuliko hata sisi wa viungo au wasioona au viziwi, sawa? Sasa issue iliyopo ni mitazamo ya watu. Mitazamo ya watu kuna mingine sio mizuri kabisa kwenye jamii ambayo inatuzunguka. Kuna mwingine anafikiria ukipata ulemavu yani ni laana, ni laana fulani katika familia. Umenipata eh? Lakini sasa mimi hao nawakatalia. Kwa mfano mimi hapa ni mwenye ulemavu na niligongwa na gari, mimi nilikuwa mzima kabisa. Kwa hiyo huwezi ukaniambia mimi ni laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hapana. Lakini pia na namna wanavyotusaidia. Unajua kuna jamii nyingine wanajua watu wenye ulemavu wao wanasaidiwaga na mashirika tu. Hao watu mimi nimekutana nao. Yaani unaweza ukakutana nao umwambia nisaidie hiki kitu fulani. Anakuambia nyie mnasaidiwaga na watu fulani. Umenielewa eh? Lakini sasa kwenye kusaidia hatuangalii wanasaidia sio mashirika sio na nini. Hicho ndio kinachotuponza huko Afrika. Wenyewe wanafikiri labda tunasaidiwa na mashirika labda na wazungu, umenielewa? Lakini hata mimi mwenyewe nina uwezo wa kumsaidia mwenye changamoto, na sio lazima awe mlemavu awe labda na changamoto, umenielewa? Unamsaidia tu kawaida. Wengine yani kuna mitazamo ni mingi. Mwingine unakutana naye yana anakugeuza kama chanzo cha baraka fulani, sawa? Alafu na msaada anaokupa anakupa 100, 200. Alafu yeye anaenda na mawazo kichwani, nimebarikiwa. Sasa imagine mtu nampa 100, 200, imsaidie nini kwa siku hiyo? Si umenielewa? Bora hata hiyo 200 ingekuwa labda ni kwenye group la watu wengi, wa 500 ameweka, wa 1000 ameweka, na una 200 yako na unaiongeza pale. Si umenielewa eh? Hapo kuna kitu fulani. Sasa unakutana na mwenye ulemavu, labda naomba, unadumbukizamo 200, sawa? 200 itamsaidia nini? Si umenielewa eh? Sasa kuna wengine wanatugeuza kama chanzo cha baraka kwao, lakini hizo baraka mimi sidhani kama zinafika. Si umenielewa eh? Au unamuona mtoto kabisa ana uwezo wa kwenda shule. Si umenielewa eh? Baada ufanye mbinu zozote aweze kupata ile elimu alafu imsaidie baadaye, lakini wewe yani unapotezea, unasema kwamba kuna mashirika yanawasaidia. Hicho kitu sio kizuri sana. Hata hapa Tanzania tuna matajiri wengi. Si umenipata eh? Tuna matajiri wengi ambao wanaweza wakadoneti watu wenye ulemavu wakaishi vizuri. Hata hawa watu wa 200 200, 500 500, 500 ikiwa moja inaonekana ni ndogo, lakini 500 mara 1000 mara 2000 ni hela nzuri tu, mtu anapata kiti mwendo, si umenielewa eh? Manake wheelchair, au anapata fimbo nyeupe, au anapata mahitaji yake ya msingi labda katika masomo yake au kwenye familia yake.
Tumezungumzia kuhusiana na swala la wazazi, labda pengine wazazi walishajitokeza kuja kukuona au ndo hivyo walipotea jumla?
Sawa. Ya, wazazi wangu baada ya kumaliza chuo, mimi nimebahatika kukutana nao wote, lakini japo mama yangu ashatangulia mbele ya haki. Amefariki mwaka jana mwezi wa 7.
Pole sana.
Asante. Lakini baba yangu mzazi yupo na wote nilishawasamehe, wala sina kinyongo na mtu yoyote, kwa sababu hata ambavyo sikuwa nao niliishi, japo kuna vitu nilimisi. Si umenielewa eh? Unajua huwa kuna upendo wa wazazi unakuwepo. Hata shule kuna tukio moja ambalo liliniuma sana kwenye sherehe yangu ya darasa 7. Wazazi wote walifika, lakini tulikuwepo watu watatu, wazazi hawakufika. Alafu mwalimu mkuu anatuamsha, na wale ambao wazazi hawajafika simameni mbele ya kadamnasi. Si umenielewa eh? Hilo tukio linauma, lakini utafanyaje?
Mpaka sasa bado unaendelea kwenda kumtembelea mzee wako na kutoa mahitaji yoyote kidogo, kwa sababu tayari umeshainuka kwa kiasi chake.
Ya, huwa nampa support, japo sio kwa 100%, lakini support natoa. Hata juzi kati hapa nimemtumia kidogo. Ya.
Hongera sana. Kuna watu ambao tayari wakishapata msaada wakasaidia pia na wakishapata nafasi kama wewe umeshapata tayari nafasi na una nafasi nzuri tu ambayo unaweza pia ukawasaidia wengine. Kuna chochote ambacho umekiandaa labda unaweza ukawatetea wengine pia wenye mahitaji maalum kama wewe?
Ya, hilo ni wazo langu la toka zamani.
Mpaka sasa kuna hatua ambazo ninazo. Nimesajili shirika la kusaidia watu wenye changamoto mbalimbali, sio wenye ulemavu tu, wenye changamoto mbalimbali. Shirika hilo nimelipa jina la Joining Hands to Empower Community, likiwa na maana ya ni mikono iliyoungana kugusa jamii. Kwenye hilo shirika mimi ndio mwenyekiti, unanipata eh? Lakini kuna memba wangu ambao wanafata kama katibu, si wajumbe na nini, wote wapo. Na cheti nimepata, nimesajili hapo Dodoma. Ilikuwa ni mwaka jana kama mwezi wa 5. Nimesajili kabisa na cheti ninacho, ila kazi ndo bado haijaendelea. Kwa sababu kundi la watu wenye ulemavu ni kundi tuseme ambalo muda mwingine ni kama linasahaulika kama lipo. Sio, unanipata eh? Kwa mfano serikali inatunga sheria nzuri na sera kwa watu wenye ulemavu, lakini labda unakuta ni rais anapambana kuhakikisha hao watu wanapata haki zao. Lakini sasa unajiuliza swali, rais atatoka labda kule Geita aende labda huko vijiji vya ndani ndani huko Lea Mchele sio wapi, akawatafutia hao watu wenye changamoto, inakuwa ni hamna. Sasa unakuta linaanzia kwa rais, linakuja labda kwa makamu, waziri mkuu, linaishia huko juu. Lakini kwa huku chini bado changamoto zipo na ni kubwa. Umenielewa eh? Ndio maana nikaamua kuchukua hilo jukumu. Maana mimi nimesaidiwa na watu nisiowajua mpaka sasa kufikia malengo yangu. Sasa hivi ukali wa maisha au ugumu wa maisha kwangu tuseme umeshapungua. Yani kuna namna umepungua, sawa? Lakini nyuma kuna gepu kubwa nimeliacha. Na hakikishaje na wenyewe wanapata fursa labda ya kupata elimu, kujua haki zao. Sio, umenielewa eh? Maybe labda hii mikopo ya halmashauri inayotolewa, kuna wengine hawana elimu na biashara, wafanye biashara gani? Lakini mwingine analilia mtaji, lakini hana yale mawazo ya kwamba akafanye biashara gani. Natamani sana kudili sasa na watu kama hao ili niwafungue kimawazo.
Huu mpango unaanza lini labda pengine, kwa sababu tayari umeshaanza moja, tunatakiwa tufike mpaka 10. Matarajio yako kwa baadaye, na lisiwe shirika tu ambalo linaweza likawa linasaidia, yani tunataka lisaidie community, yani jamii kiujumla.
Sawa. Shirika kweli nimelianzisha, lakini bado kuna changamoto ambazo zinanikumba. Kulingana na kipato changu sio kikubwa sana na sio kidogo sana, ni cha kati. Lakini changamoto iliyopo kwa mfano na changamoto ya usafiri. Japo na baskeli yangu hiyo hapo ya umeme, lakini hii ina movement za humu humu mjini. Mpaka sasa na simu za watu wengi. Kama ungekuna niruhusu na video, mpaka nina video za mtu mmoja alinifuata mpaka hapa, anatafuta ufadhili wa mguu wa bandia. Mguu wake unagharimu 600,000. Umenielewa eh? Sasa yeye anaona kama mimi niko kwenye nafasi fulani, labda naweza nikamtetea. Si umenielewa? Labda akapata huo mguu wa bandia. Lakini mpaka sasa huyo jamaa hajapata. Na sio huyo tu. Kuna mwingine alipigwa msumari kichwani akapoteza uoni. Akajaribu kwenye elimu form 4, matokeo yakawa mabaya. Sawa? Akakosa la kufanya. Naye huyo mtu unapokea simu zake mara kwa mara. Kinachopatikana kidogo na mimi natoa sadaka yangu, tunagawana. Lakini natamani one day nipate hata na mimi kamera zangu mwenyewe, niwe na website kwenye mtandao, kwa sababu shirika ninalo tayari, labda na niwe YouTuber. Umenielewa eh? Niwe naweka video zangu pale, watakaoziona wakaguswa wachangie kile walichonacho, alafu mimi napeleka kwenye jamii.
Kipi ambacho unahitaji labda pengine serikali ikusaidie, kwa sababu tayari umeshakutana na chombo kikubwa, chombo ambacho kina uwezo mkubwa wa kufikisha taarifa katika maeneo husika?
Ya serikali hususani mimi namuhusia Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia. Mama Samia mimi namuomba anisaidie hasa kwenye swala la usafiri. Usafiri tu, ili mimi niweze kuwafikia wale walengwa. Changamoto ni usafiri. Mimi hata nikisema nikope kwenye mshahara wangu, gari, hela ya kununua gari bado haiwezi kutosha. Sio, umenielewa eh? Kwa sababu mimi bado pia ni ajira mpya. Mshahara wangu bado ni mdogo.
Na changamoto hata nikisema nipande basi na hali yangu hii nilionayo, mara ile panda shuka panda shuka, na kwenye mabasi pia kuna changamoto zake. Unakuta labda wanasema kachimbe dawa dakika 10. Dakika 10 zile wanazitumia wale abiria wenyewe kushuka, alafu mimi sijaseti hata miguu yangu nishuke. Kwa hiyo nikienda nikachelewa ni hatari, aidha nikute gari limeniacha au unaambulia matusi ndani ya gari. Sio, umenipata eh? Hayo mambo pia yametokea. Kwa hiyo mimi changamoto yangu kubwa ni chombo cha usafiri. Baada ya chombo cha usafiri, kamera hizo zenyewe hizo nimeshazifanyia mpango kazi. Mimi mwenyewe nitajibana sehemu napojua mimi, kamera zitanunuliwa.